Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Hapana. Kuna taarifa nimeiona bwana. Ukiachilia mbali maneno ya Hashim Ibwe, inasemekana mechi ya leo kama Yusuf Dabo atafungwa, mabosi wa Azam wananawa mikono. Shughuli inakuwa imeishia hapa.
Hivi tatizo inawezekana ni kocha, eh?
Yes. Msimu uliopita nilikuwa na, sitaki kumtaja jina, naweza nikaribu kwa sababu nitakuwa napunguza sosi wangu. Mmoja kati ya watu ambao tuko nao studio alinidokezea akasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Dabo vilikuwa vinamshinda ni kuweza kuhandle ile pressure kwenye vyumba vya kubadilishia nguo
Kutoka kwa nani sasa?
kwa wachezaji.
Sasa Bruno feli kwani si wapo na mkubwa Bruno?
Wachezaji?
Yule Enes anaangalia. Kwa hiyo nafikiri mafanikio ya Dabo pengine inawezekana akawa anafurahia.
Kwa hivyo wanaweza wakamua Dabo afu Bruno akamwacha au wana toa wote.
Ngoja kwanza, wachezaji wanampa pressure vipi kocha?
Yaani wakubwa. Kwani unahisi issue ya Dube ilikuwaje? Sababu miongoni mwa watu ambao tayari washatengeneza
Kwamba zile connection walizonazo wakubwa.
No. Yaani wachezaji inasemekana walikuwa ni juu kuliko nani? Kuliko mwalimu. Umeelewa? Kwa hiyo
Yaani kocha ni muomba Mungu mbele ya wachezaji, ndio anachotaka kumaanisha.
sasa ikishafikia stage kama hiyo, mara nyingi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo inawezekana wakawa ni wachezaji wenyewe ama kuna shinikizo kutoka kwa baadhi ya walimu wenzake nani, Yusuf Dabo. Ishawahi kutokea pia kwa Claudio Ranieri, si ndio? Akiwa na upande wa kikosi cha Leicester City, kuna wachezaji walikuwa washaanza kuwa wakubwa kwenye upande wa timu, kila anachokiongea mwalimu wao walikuwa wanakipinga, lakini baadaye ikaja ikaonekana kwamba Craig Shakespeare ndo alikuwa ni shinikizo kwa wale wachezaji kuhakikisha kwamba anatengeneza nini, migomo. Aliondoka Claudio Ranieri, alivyokuja Shakespeare ndo akapewa timu, lakini na yeye ule ubaya ambao alikuwa akautengeneza na yeye ulikuja ukamrudia vile vile. Kwa hiyo inawezekana hizi pressure mara nyingi huwa zinatengenezwa na hawa makocha. Yaani kuna namna huwa wanakuwa na wanageukana, na ndio maana makocha wengi ambao wanawajili kutoka nje huwa wanapenda kuja na benchi lao la ufundi. Kwa mfano msimu uliopita ingekuwa ni ngumu zaidi Benchika kuweza kuondoka na kumwachia timu Matola kwa sababu hawaaminiani. Kwanza hajui tamaduni za Matola ziko vipi, lakini ilikuwa simple kuiacha klabu ndani ya wiki moja kwa msaidizi wake kwa sababu amekuja naye pamoja, anajua kwamba ikitokea safari huyu mimi naondoka naye, si ndio? Tukifanya vizuri ina maana ni mafanikio ya kwetu sote kwa sababu tushatafutana, tushatengeneza timu, kwa hiyo inakuwa ni ngumu wao kuweza kusalitiana. Kwa hiyo msimu uliopita kulikuwa kuna hiyo situation ambayo Dabo ilikuwa inamshinda zaidi kuweza kuhandle pressure kwa upande wa wachezaji.
Okay.
Inawezekana akawa ni mwalimu mzuri, lakini namna ya ku manage dressing room pengine kwake ni tatizo. Na hii sio tu kwa upande wa Dabo, makocha wengi sana imekuwa inawashinda hiyo. Mauricio Pochettino moja kati ya makocha bora, lakini namna ya kuweza kuwahandle wachezaji wakazungumza kauli moja nadhani imekuwa ni changamoto. Sasa hivi tunaona issue ya kina Vini, kina Mbappe, si ndio? Sasa pale tunahitaji tuone ukomavu wa Ancelotti, namna ya kuweza kuwafanya wachezaji wakikaa hivyo waongee lugha moja, wakikaa anapofunga mmoja basi ni mafanikio ya timu nzima, sio kwamba akifunga Vini ni Vini, akifunga Mbappe ni Mbappe. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kuwaenda wachezaji na wakawa kitu kimoja.
Okay. Gazeti la Mwanaspoti limeandika nondo za Simba CAF. Fadlu naye ataja mambo manne dakika za kibabe. Wanaingia dimbani Jumamosi hii dhidi ya Al Hilal.
Wanaenda kupasha misuli
Waenda kupasha misuli. Okay.
kabla ya kizingiti.
Pazito.
Eh?
Pazito.
Sasa lazima ujipime vizuri shehe, lazima ujipime.
Na sasa hivi wanakuambia ni dhambi kukaa wiki moja bila kuiona Simba isipocheza,
Bila kumuona Jean Charles Ahoua,
bila kumuona Dibla mshabiki
Wakina nani wanakuambia? Au ni wewe?
Dibla Fernandes.
wa Simba. Kweli? Yaani wengi ukiangalia taarifa ilivyotoka kwenye comment
Unaweza ukaota tongotongo. Unaweza ukaota tongotongo usipowaona wachezaji.
bila kutokuiona Simba. Ukiangalia kwenye comment baada ya hiyo taarifa unaona watu wengi sana. Alhamdulillah bwana, tulijua tu ndo tunaenda international break hivi hivi. Siku kuna international break hapa kati. Kwa wengi wanalalamika, yani bora angalau tuione kwa mara ya mwisho kuliko tu tungesikia tu taarifa pap Ngome imefungwa.
Sema international break inakuja wakati mbaya. Yaani wakati Jean ndo ameanza kuwaka, yenyewe ndo inakuja.
Yeah.
Yaani ingesubiri subiri kidogo kwa sababu kuna wachezaji,
Ingesubiri azoezoe.
yaani kuna wachezaji akishaanza kubuild momentum anatakiwa kuendelea. Akisimama kidogo yani anakuja tena anaanza kuanza upya.
Anarudi nyuma.
Na naomba Jean asiwe mmoja kati ya hao watu kwa sababu kuna glimpse anaonyesha kwamba he can be a good player na anawezekana kama msaada mkubwa kwenye klabu ya Simba.
Yeah.
Hii international break ambayo itatokea, naomba isiharibu rhythm ya timu kwa sababu mwalimu alihitaji muda, na unavyoenda kucheza mechi ya mashindano ndo unajipima vizuri na unajipima haswa. Sasa pale unapopata tena kama cooling break, mwili unaanza upya. Kwa hiyo nafikiri Mungu awasaidie tu Walumbi.
Mungu awasaidie kweli.
Hivi Pacome kuitwa kwenye timu ya taifa msimu uliopita ilikuwa fluke? Ilikuwa fluke.
Fluke how?
Yaani ile kuitwa mara moja, kwa sababu watu wanauliza mastaa wengi wa Yanga wote wakaenda kwenye timu zao za taifa kasoro Pacome.
Ukubwa wa timu she. Taifa linalotoka
It means kuna mtu ambaye yuko bora zaidi yake kwenye nafasi.
lina varieties of people ambao wanacheza kwenye nafasi yake, lakini pia mahitaji ya timu. Mwalimu anahitaji kucheza na mchezaji wa aina yako. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanya mchezaji asiitwe. Na kaka kucheza Ivory Coast sio masiala. Au yani Wilfried Zaha tu watu wanamfungia vioo.
Na
Amad Diallo yuko United watu wanamfungia vioo. Atakuwa Pacome yuko Yanga she.
position.
Position namna gani bwana? Yaani msitake kuona kitu. Yaani kwa anayofanya Pacome Tanzania msije mkasema basi ndo dunia nzima yani. Yaani he's a good player.
Mbona Chama anaitwa?
He's a good player.
Asa kwa nafasi ya
Kaka, yani with no disrespect kwa Zambia, huwezi uka compare na Ivory Coast mimi kwangu.
Ya kweli.
Yaani watu ambao wanao Ivory Coast ni wakubwa na wanacheza kwenye timu kubwa kuliko ambao wako Zambia.
Kwa hiyo tutakuwa tunapishana na Pacome njiani sasa hivi.
Atakuwa muomba Mungu mwenzetu tu kwa hichi kipindi akisubiria wenzake warejee.
Ahmed Ally amesema kikosi kinarejea leo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki Agosti 31 siku ya Jumamosi katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni ambao ni uwanja wetu wa nyumbani, na tunatarajia kucheza na Al Hilal ya nchini Sudan. Huo ni mchezo wa kirafiki na umepelekwa kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Ni uwanja wa nyumbani eh.
Ndio. Kwani mimi nimesemaje?
Ukiwatoa pale nafikiri Simba wanawapeleka wapi? Kitu kikubwa kwanza ni kuwapongeza KMC, si ndio?
Bonjo.
Kwa kuweza kufanikisha. Nadhani miezi kama 5-6 ya nyuma tushakuwa na CEO wa KMC, Bwana Daniel, na ulimuuliza pia swali kwamba vipi tunasikia tu story kuhusiana na uwanja wa KMC, akasema hilo nitakuja kulijibu siku nyingine. Na nadhani walitanguliza zaidi vitendo kuliko maneno.
Kuliko maneno ya.
Si kwamba wanakuja kuuzindua kila mmoja kuweza kutarajia, kwa sababu kama vile itengenezwa siri namna gani ambavyo watu watakiwa kujua maendeleo ambayo yamekuwa yanaendelea. Ni uwanja mzuri ambao una kila hadhi, na Simba umekuwa ni uwanja wao pia wa bahati. Bahati mbaya zaidi ni kwamba KMC wenyewe hawajawahi kuutumia uwanja wao. Yaani tangu ligi ianze hawajawahi kuutumia uwanja. Simba wameenda kwenda kuuzindua na nadhani wamekuwa na matokeo bora zaidi pale KMC, na kama usingekuwepo uwanja wa KMC tungekuwa tunaishuhudia ni Simba ambayo ingekuwa inaendelea zaidi kuweza kutangatanga. Siamini kama Simba wangekubali kucheza uwanja wa Chamazi dhidi ya Yanga pamoja na Azam. Ishawahi kutokea kwenye michuano ya klabu bingwa, walalamika na mashabiki wakaambia kabisa viongozi kwamba hatutaki tena mje mtulete wapi hapa.
Chama.
Mechi ikahamishwa ikapelekwa CCM Kirumba, wakaona sio, wakatoa tena kule, ikapelekwa tena Morogoro. Wamecheza mechi mbili, moja wakatoka sare, nyingine wakapoteza, wakaona hapa hapatufai, wakatafuta tena chaka jingine. Kwa hiyo walikuwa wanahangaika kiukweli, lakini kuwepo kwa uwanja wa KMC nadhani imekuwa ni faida, lakini sio tu kwa upande wa faida, kwa upande wa Simba hata KMC, kwa sababu kila mechi inapopigwa kuna milioni 6 ambazo wanaziokota pale kila mechi inapopigwa ya Simba. Kwa hiyo ni faida ambayo wameanza kuipata sasa hivi baada ya kuweza kumaliza makarabati ya uwanja wao. Lakini pendekezo kama itawapendeza, wangerekebisha sehemu za waandishi, wangeweka viti vingi vya kutosha kuliko namna ambavyo watu wamekuwa wanasimama pale. Ufanisi wa kazi nadhani unakuwa ni mdogo zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, siku 40 za moto. Aziz Ki Dube mtihani mzito Jangwani. Mechi ijayo kwa upande wa Young Africans ni hiyo.
Ya Kagera ambayo itachezwa kesho majira ya saa 1 kamili usiku. Lakini umeandika pia Denzo anasema si Chama Pacome tu mpaka Shabalala. Huyu ni yule trainer ambaye anafundisha hawa.
Ah, okay.
Anafundisha
Usifungue kinywa chako.